Benchikha anajua pressure za hizi timu especially zinapokuja kwenye masuala ya mechi za dabi. Pale Algeria kuna USM Alger, alafu kuna MC Alger. Hizi ni timu ambazo nayo ni mechi kubwa sana hii zinapokutana, na amekuwa USM Alger msimu uliopita, amecheza mechi dhidi ya MC Alger. Anajua test ya dabi zinavyokuwa, lakini pia alichekwa kocha wa CR Belouizdad, manake tayari ni mtu ambaye ameshafundisha timu kubwa ambazo zinacheza mechi kubwa ambazo zinakuwa zina pressure kubwa kiasi kwamba anajua hata yeye mwenyewe kwamba kuelekea kwenye mchezo kama huu wa dabi anapaswa kuwa na goalkeeper wa aina gani ambaye ana uwezo wa kwenda kumsaidia kupata matokeo ambao yeye anahitaji kama coach. Sasa hivi ukiangalia Ali Salum yuko fiti, Ayubu yuko fiti, of course hapo katikati alipata changamoto za kifamilia, aliondoka kwenye kikosi lakini amerejea. Maana yake tayari kama ni kumwamini kwa sababu amemtumia muda mrefu, anaweza kumtumia kwenye mechi dhidi ya dabi, lakini kwa sababu Ali Salum pia naye yupo na kama atakuwa amepata rekodi zake kwenye hizi mechi kubwa ambazo amekaa golini kama golikipa, kuna uwezekano pia akashawishika kwenda kumweka golini. Aishi alikuwa na injury, maana yake hata kama mpaka hiyo Jumamosi atakuwa amerejea kwenye kikosi, hajaenda Zanzibar.
Na nafikiri hajasafiri Aishi.
Hajaenda visiwani Zanzibar.
Yuko Abel, yuko Ali Salim na Ayub Lakred.
Lakini namaanisha nasema ya kwamba kama mfano hata kama ingefika juu Jumamosi atakuwa tayari ameanza kutrain na wenzake, hawezi kuwa kwenye kikosi.
Haiwezekani, yes.
Kwa sababu muda mrefu pia hajatrain na wachezaji wenzake, manake hata match fitness pia hana vile vile. Kwa hiyo bado machaguo yatabakia kwa Ayubu ama kwa Al Salum kwenye eneo la goalkeeping, ama goalkeeper wawili ndio mmoja wao anaweza kwenda kukaa golini. Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping ni kesi ambayo Simba wanayo.
Oh, Boy na Alex Ngereza nayekumbuka hiyo.
Nilikuwa
Simkatie mtu tamaa.
hii
Mwezi wa 11 hivi ilikuwaga.
ndo mechi ambayo ilikuwa mechi
Ilipiga mvua Tanzania nzima yani. Na hichi pia ni kipindi cha mvua pia, mkumbuke.
Na hichi pia ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo inaweza katokea mengi ama lolote linaweza likatokea.
kwenye mvua.
TV3. TV3. Game on.